Ahbaba Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muraho, murakoze. Kidogo kidogo na mimi nitakuwa Mnyarwanda sasa hivi. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah tumekutana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tupo katika eneo la nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala katika kiwanja cha msikiti. Na huu ndio raha ya Uislamu. Kila mmoja wetu ameacha mambo yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumekutana hapa si kwa jambo lingine isipokuwa ni kwa ajili ya kukumbushana. Na siku zote ukumbusho ndo utakaomfaa Muislamu. Allah anasema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ewe Muhammad, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Allah anasema, kumbusha ewe Muhammad, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah ويتدارسونه فيما بينهم في بيت من بيوت الله yatluna kitab Allah ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. Hawatakusanyika watu kama ambavyo sisi tulivyokusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tupo katika kiwanja miongoni mwa viwanja vya msikiti ambayo ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kukusanyika kwao, lengo lao kuu ni kusoma kitabu cha Allah Qur'ani tukufu na kusomeshana kitabu cha Allah Qur'ani tukufu. Ikiwa watu watakutana kwa ajili ya Allah, wakumbushane kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atatoa zawadi kwa watu wale. Illa nazalat alayhim sakina, Allah atawateremshia sakina, utulivu kutoka mbinguni. Wa ghashiyatuhum rahma, na rahma za Allah zitawateremkia na kuwafunika na kuwaenea. Wasallat alayhim almalaika, na malaika watawasalia. Wadhakarahum Allahu fi man indah, na Allah atawataja huko fil malai al-a'la, atawataja vizuri kuwa waja wangu leo wamekutana kwa ajili yake. Huu ndio neema ya Uislamu ndugu zangu. Uislamu ni dini ambayo ina neema kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran alikuwa akisema na amesema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah, dini ya ukweli, dini iliyo sahihi, dini ya haki kabisa mbele ya Allah ni Uislamu.
Walidhalika akasema tena katika sura hiyo hiyo ya Alu Imran, akasema waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na mtu atakayefuata, atakayejifanyia na kufuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Ndio dini ambayo Allah ameiridhia kwetu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii katika Hajjatul Wadaa, katika viwanja vya Arafat, Allah anasema leo akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum alislam dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Kwa hivyo ukumbusho wangu wa siku ya leo kwa Waislamu wa Gisenyi katika nchi hii ya Rwanda ni aya nambari 108 katika sura ya pili, suratu Al-Baqara. Suratu Al-Baqara. Yaqulu al-Maula: ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi as-silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud: idha sami'tum qawla Allah ya ayyuhalladhina amanu fa'aw'u as-sam'a, mkisikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, nida min arrahman ila ahli al-iman. Mkisikia Allah ananadi, anaita, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Abdullah ibn Mas'ud sahibu al-Quran wa qari'u al-Quran, bal kana qari'an linabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ni bingwa Quran, alikuwa ni hafidh lilquran, alikuwa msomaji wa Quran wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata siku moja alimwambia iqra alayya, nisomee Qurani kidogo. Akasema ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee Qurani na Qurani ni ya kwako na imeteremshwa kwako. Akasema Mtume, mimi napenda kusikia mtu akinisomea Qur'an. Akasoma Qur'an mwanzoni mwa suratu An-Nisa, alipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida, kwamba itakuwaje siku ya Kiyama ewe Muhammad, siku ambayo kila umma ataletwa shahidi juu yao na wewe utakuwa ni shahidi juu ya umma wako. Mtume akaanza kulia, ndugu zangu, alilia. Naam, baka al-Mustafa, amelia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna al-Qur'ana athara, kwa sababu Qur'ani imemuathiri. Akamwambia hasbuk, basi yatosha, usiendelee kusoma. Akaanza kulia Mtume Muhammad mpaka ndevu zake zimeroa kwa machozi. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anasema mkisikia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tegeni sikio, sikilizeni vizuri, kuna ujumbe.
Ama kuna kheri Allah anataka kukuelekezeni, au kuna shari Allah anataka kukukatazeni. Ya ayuha alladhina amanu, ulama alquran wanasema ya ayuha alladhina amanu aktharuha nazalat fi almadina lianna ahla almadina kanu ahla iman. Ya ayuha alladhina amanu, wanasema aya hizi kwenye Qur'ani imekuja mara 89 au 90. Ya ayuha alladhina amanu mara 89 au 90. Wanasema hizi zimeteremshwa Madina kwa sababu watu wa Madina walikuwa wana imani. Allah anatuambia nini sisi Waislamu? Udkhulu fi silmi kafa, ingieni. Qala ba'du ahli alilmi as-silmu huwa al-islamu, wa qala ba'duhum huwa at-ta'a lillah wa lirasulihi. Wako katika wanawachuoni waliosema Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu, ingieni, fi silmi, wakasema neno la silmi ni Uislamu, na baadhi wakasema neno la silmi ni taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aya hii ndugu zangu inatutaka Waislam tuwe Waislam 100%. Inatutaka Waislam tufate sharai ad-din wa ahkam ad-din, tufate sheria za dini, tufate hukumu za dini, tufate amri za Allah, tuache makatazo ya Allah. Wakati huo ndo tutakuwa watu walioshikamana na Uislamu 100%. Allah anatukataza tusiwe Waislamu nusu, yani mguu ndani na mguu nyingine ni nje. Na ndio maana mabedui waliposema tumeamini, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mabedui wamesema sisi tumeamini, ni mu'minun, tuna imani. Allah akasema waambie lam tu'minu, bado hamjafikia daraja ya iman. Kwanza musilimu, museme sisi tumesilimu. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ni Waislamu wachache ambao wameshikamana na ule Uislamu unaotakikana, ambao wameingia katika taa na katika Uislamu 100%. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anawakemea ahlul kitab kwa kuamini baadhi ya mafundisho na kukataa baadhi ya mafundisho, aliwaambia katika aya iliyo maarufu kabisa, atu'minuna biba'dil kitabi wa takfuruna biba'd. Hivi nyinyi mnaamini baadhi ya vitabu, baadhi ya mafundisho, baadhi za sheria na baadhi mnapinga? Lazima kama Waislamu tushikamane na Uislamu wetu 100%. Uislamu ni zaidi ya almas, Uislamu ni zaidi ya lulu, ni neema kubwa sana. Walidhalika yaqulu ba'du ahli alilmi akbaru ni'ma wa a'zamu ni'ma an'amaha Allahu 'ala almuslimin hiya ni'matu alislami wal iman. Wanasema wanawachuoni wa Kiislamu, neema kubwa kabisa ambayo Allah amewapa Waislamu ni neema gani? Neema ya Uislamu, neema ya iman, ya sisi kumkubali Allah, ya sisi kumwamini Allah, ya sisi kumwabudu Allah. Watu wangapi leo wanaabudia jua? Kuna watu leo wanaabudia mwezi. Kuna watu leo wanaabudia masanamu. Kuna watu leo wanaabudia viumbe. Allah anasema wa min ayatihi al-laylu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun.
Wa min ayatihi, miongoni mwa alama za Allah, al-lailu wan-nahar, usiku na mchana, washamsu wal-qamar, jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudie jua jamani, na wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, msujudieni Allah ambaye ameviumba vyote, ikiwa kweli nyinyi mna nia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mengi tumeagizwa kwenye Qur'ani na mengi tumekatazwa katika Qur'ani. Miongoni mwa maagizo ya Allah, tuwe Waislamu 100%, tushikamane na Uislamu 100%, tuache makatazo ya Allah, tufate maamrisho ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu, ingieni, fi silmi, katika Uislamu, kafa, jumla jumla, isiwe nusu nusu. Suratu Al-Hujurat anasema innal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Innama adat min adawati alhasri, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, alladhina amanu billahi wa rasulih, si wengine isipokuwa ni hawa ambao wamemwamini Allah na mtume wake Muhammad. Thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na mashaka, wanaamini 100%. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na wamepigania kwa mali zao na kwa nafsi zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humu sadiqun, na hao ndio wa kweli wa imani. Allah anatutaka tuipiganie dini hii. Allah anatuambia tusilale, tuamke, tutangaze Uislamu, tutangaze la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tuambie ulimwengu, tuambie walimwengu, njoeni mujue Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum, je niwaelekeze, ala tijaratin, juu ya biashara ambayo tunjikum, itakuokoeni, itakuepusheni, itakuwekeni mbali kabisa, min adhabin alim, na adhabu kali kabisa siku ya Kiyama. Biashara gani ya Rab? Tu'minuna billah, mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulih, na mtume wake Muhammad, watujahiduna fi sabilillah, na muipiganie katika njia ya Allah, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na kwa nafsi zenu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala wakati anawazungumzia waumini wa kweli ambao wanajitahidi katika dini hii, amewaeleza katika maeneo mbalimbali katika Qur'ani tukufu. Mwanzo wa suratu Al-Anfal, Allah anasema إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إنما المؤمنون, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, idha dhukira Allahu, Allah akitajwa, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinalainika, zinaingia hofu, zinaingia khushu', zinaingia khudu'.
Wa idha tuliyat alaihim ayatu, watakaposomewa aya zake Qur'ani tukufu, zadatuhum imana, imani zao huongezeka na hupanda juu kabisa. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao daiman wa abadan wanamtegemea. Ndugu zangu Waislamu, katika kuingia katika Uislamu kiujumla ujumla, lazima sisi tufate maagizo yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujiepushe na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtii Allah, tumtii Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Enyi mlioamini, mtiini Allah na mtiini mtume wake Muhammad. Wala tubtilu a'malakum, wala tubtilu a'malakum, wala msikubali kuharibu matendo yenu. Walidhalika, hii shahada mbili ambayo sisi tumeikubali, tumetamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wana wachuoni wanasema la ilaha illa Allah manake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah nafyun wa ithbat, kuna kupinga, kuna kukanusha na kuna kuthibitisha. Ukisema la ilaha manake ni nafyun, umekataa, umepinga, umekanusha waungu wote, kisha ukaleta istithna, ukathibitisha, ukasema illa Allah, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema النفي المحض ليس توحيدا، وكذلك الإثبات بدون النفي ليس توحيدا، إنما التوحيد الخالص النفي والإثبات معا. Anasema kukanusha moja kwa moja bila ya kuleta ithbat si tauhid. Yani Muislamu akisema la ilaha bas akanyamaza ni makosa, amepinga miungu yote na kampinga na Allah. Kwa hiyo kusema la ilaha, an-nafyu al-mahidhu, kukanusha na kupinga tu si tauhidi. Wakadhalika al-ithbatu biduni an-nafyi laysa tauhidan. Na Muislamu akisema tu illa Allah peke yake si tauhidi, pia haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu amethibitisha pasina kukanusha, pasina kukataa. Lazima anatakiwa akatae miungu yote inayoabudiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha anatakiwa amthibitishie uungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema innama at-tauhidul khalis, tauhid iliyokuwa khalis, safi kabisa, ni kukanusha na kuthibitisha, kukanusha miungu yote inayoabudiwa kinyume cha Allah na kumthibitishia uungu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tunaposema Muhammadun Rasulullah, wakasema ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Ukisema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, unatakiwa umtii Mtume Muhammad juu ya yale aliyoyaamrisha, unatakiwa umsadikishe Mtume Muhammad juu ya yale aliyoyasema, umwamini juu ya yale aliyoyasema, na ujiepushe, uwe mbali kabisa juu ya yale aliyoyakataza na aliyoyakemea. Ndugu zangu, Allah anasema tuingie katika Uislamu jumla jumla. Shaitan al-la'in la'anahu Allah, Allah amlaani shaitan. Allah anatuambia shaitani hakubali nyinyi mkafata dini, lazima atazuia zuia tu. Na ndio maana shaitani akasema katika Qur'ani tukufu, qala fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Qala fabima aghwaytani, shaitani anamwambia Allah, Iblis anamwambia Allah, kutokana na ulivyonihukumu na ulivyonilaani na kuniandikia niwe mtu wa Jahannam, sitokubali peke yangu kwenda motoni. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia, Nitakaa katikati ya njia yako nzuri, njia yako iliyonyoka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa min fawqihim wala tajidu aktharahum shakirin. Na nitahakikisha nitawapotosha, sitowaacha, nitawasumbua, nitawavuta, nitawachukua, hawatokuja kwako, nitawafata kwa mbele, nitawafata kwa nyuma, nitawafata kuliani, nitawafata kushotoni, nitawazunguka, nitakula nao sahani moja, sitowaacha. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema Iblis sasa hivi anaishi wapi? Baharini. Amejenga arshi yake katika bahari. Alafu thumma yursil sarayah au yab'ath sarayah, alafu anatuma vijana wake wale maiblisi wadogo wadogo ndo anawatuma waje wapi? Waje huku kwa binadamu, kwa Waislamu. Iblisi hawezi kwenda bar, Iblisi hawezi kwenda disco. Kwa nini? Mnajua kwa nini Waislamu wakisema? Kwa sababu wale tayari ni watu wake. Yeye yuko wapi? Anakuja kwenye msikiti, anakuja kwenye madarasa, kwenye mambo ya kheri, ili akuvunje moyo, akutoe, akulete kule sehemu mbaya. Anatuma vijana wake, nendeni mkapotoshe binadamu, nendeni mwapotoshe, wapotee, wafanye madhambi, Allah wakasirikie, nendeni. Wanaenda report, takrir, report wanarudisha baada salati al-isha. Kiamka alfajiri tu wanaingia kazini, kufitinisha, kugombanisha, kupeleka watu kwenye shirki, kupeleka watu katika haramu, kuwapendezeshea watu haramu. Baada salati al-isha wanarudi kupeleka report kwa bosi wao Iblis. Atakuja kwanza sema, leo nimegombanisha watu wawili, nimefitinisha huku, nimefitinisha huku mpaka wamepigana. Anamwambia safi sana. Mwingine anasema leo nimemchelewesha mtu kuswali salatul jamaa, nimemchelewesha kwenye mechi Liverpool na Manchester, kaangalia angalia mpaka sala imepita. Kuna Waislamu wanapenda mpira kuliko dini. Yuko tayari kuswali salatu dhuhur na al-asr kwa pamoja, ili mradi akae kwenye TV aangalie mpira simpite. Leo nimempeleka mtu kwenye mziki, anamwambia safi sana, mnafanya kazi. Lakini mtu ambaye anamwambia safi 100%, wewe tena utakuwa karibu na mimi, ni yule atakayemwambia leo nimegombanisha mke na mume, mwanamke kapewa talaka leo. Anafurahi sana, sema safi, wewe ndo fanya kazi, wewe mujahidina wewe. Angalieni sana jamani, mambo ya talaka yamezidi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anazungumzia talaka, taban talaka sio haramu, na iko hadithi ambayo baadhi ulamai dhaafahu wa baadhuhum yusahihu hadha alhadith. Wako baadhi ya ulama wamedhaifisha hadithi hii, na wako waliosema ni hadithun hasan, ni ile hadithi maarufu abghadu alhalali inda Allahi at-talaq, halali inayochukiza mbele ya Allah ni talaka. Almaana sahih maa anna ulamaana ikhtalafu fi sihhati hadha alhadith. Ndugu zangu Waislamu, Iblis ameahidi kwamba hatotuacha tena. Katika suratu Al-An'am anasema nini? Anasema Allah tena, Allah anasema amemlaani, anasema Allah la'anahu Allah, Iblis Allah amemlaani. Waqala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, anasema ya Rabbi, nitatafuta fungu langu na mimi kwa watu wako, sitowaacha. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, katika aya nyingine. Lakini kisha Allah anaeleza Iblisi anavyosema, anasema thumma laamurannahum. Nini anatuamrisha? Kitu gani? Thumma laamurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am. Kisha anasema Wala umanniyannahum, nitawapendezeshea, nitawapambia haramu mbalimbali. Tazama leo Waislam haramu ilivyoenea. Tazama leo Waislam, Muislam anaweza akawa anafanya kazi, Muislam anasali sala tano, tena ni haji, lakini ana duka anauza pombe na anatoa sadaka. Muislam anasali sala tano, anafanya kheri, ameenda mpaka haji, lakini mpaka leo hajaacha riba. Tumekuwa na tamaa. Kwa nini leo tumeingia kwenye riba sana? Kwa nini? Kwa sababu watu wanahitaji maisha bora. Hata kama anamuudhi Allah, hajamuudhi, hayamhusu. Ye anataka pesa bwana. Pesa anakwambia bwana. Bila pesa utaishi vipi? Ndio maneno yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'ani tukufu, anasema fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi. Ikiwa hamtoacha, hamtokoma, hamtoacha riba, basi mujue mmetangaza vita na Allah na Mtume Muhammad. Walidhalika yaqulu Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema yuqalu li sahibi riba yawm alqiyama, liakili riba, ataambiwa mlaji wa riba siku ya kiyama, ataambiwa njoo, atapewa silaha, mkuki au mshare, anaambiwa khudh silahaka hadha waharib rabbak, ataambiwa chukua silaha yako, subiri hapa, leo iko vita wewe na Mungu wako, unatakiwa upigane na Mungu leo, chukua silaha. Riba ni kitu kibaya sana ndugu zangu. Leo Waislamu hatujali tunakula halali au haramu, na ndio maana dua zetu hazikubaliwi. Mtume dhakara arrajul alladhi yutilu as-safar ash'ath aghbar, alafu yamuddu yadahu ila as-samaa wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna subhanallah. Mtume anasema mtu utamkuta anachokula ni haram, anachokunywa ni haram, anachovaa ni haram, alafu ananyanyua mikono mbinguni anamwomba Allah dua, anasema vipi atakubaliwa mtu kama huyu? Hawezi kukubaliwa. Walaqad thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameisahihisha al-Imam al-Albani na baadhi ya maulama wa hadithi, anasema la ya'tiyanna zamanun 'ala an-nas la yubali al-mar'u ma akala amin al-halali au min al-haram. Zitafika zama kwa watu, watu hawatojali tena walichokula cha halali au cha haram. Anataka ili mradi na yeye aishi maisha mazuri, anataka nyumba yake naye iwe ina marumaru, iwe imejengwa vizuri, awe na nyumba ina geti nzuri, awe ana gari, ana kila kitu. Hajali pesa yake anayopata ni pesa imetoka wapi. يقول صلى الله عليه وسلم لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. Unyayo wa mja siku ya kiyama hautonyanyuka kwenda wapi? Moto au janna au pepo. Hawezi mtu kwenda mpaka aulizwe maswali manne. An umrihi fima afnah, umri wako umeimaliza kwenye nini? Wa an shababihi fima ablah, ujana wako umeupeleka kwenye mtihani gani? Umeutumiaje ujana wako? Wa an malihi min aina iktasabah, mali yako utaulizwa umeichuma chuma vipi, umepata wapi? Wa fima anfaqa, na umeitoa vipi mali yako? Kubali kupata shida duniani, kubali maisha yako yawe ya kawaida, lakini akhera uishi maisha mazuri. Wa idha raaita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal aisha aishu al-akhirah. Mtume anasema mkiona mapambo ya dunia, watu wana majumba, Watu wana magari, watu wana maisha mazuri ya kifahari. Basi wewe sema ya Rabbi, ama kweli maisha bora ni maisha ya akhera. Dunia ni mapito ndugu zangu, majumba haya tutayaacha ndugu zangu, magari haya tutayaacha ndugu zangu, tutakwenda kaburini ndugu zangu, na hakuna atakayetusaidia kaburini ndugu zangu. Walidhalika imekuja katika hadithi al-Qudsi, mtu akishaingia kaburini Allah anamwambia abdi, ewe mja wangu, raja'u wa tarakuk, tazama ndugu zako wamekuzika, wamekutupa, wamekukimbia. Wa fi turabi dafanuk, na wamechukua mchanga tani kadhaa wamekuwekea juu yako. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uk, ndugu zako hata wakisema wabakie hapo kaburini na wewe hawatokusaidia. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, mwenye kufanya kheri hata iwe ndogo kama mdudu mchungu, kama sisimizi, atakuta tu mbele ya Allah, ataona. Na mwenye kutenda shari hata iwe ndogo kama mdudu mchungu, ataona, ataikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo Waislamu tumebakiwa na Uislamu wa jina, Uislamu wa vitendo hatuna. Leo utakuta mtu anasali sala tano lakini mzinifu, bado hajaingia katika Uislamu 100% huyo. Lianna zina jarima min aljaraim wa kabira min alkabair, zina ni katika madhambi makubwa ndugu zangu. Mtume alipoulizwa ayu dhambi a'dhamu inda Allah, dhambi gani kubwa nzito mbele ya Allah, akasema an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki imeenea, tumekuwa na imani ndogo. Ndio maana Allah anatuambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu jumla jumla, wazima wazima, msiwe nusu kwa nusu, mguu mmoja ndani, mguu nyingine nje. Angalia shirki leo ilivyoenea. Waislamu leo, Muislamu akitaka kuapa, tunajua lugha ya kuapa Sheikh, kuapa vipi? Alhalf. Tuna kurahira. Unajua mtu leo akitaka kuapa, sisi tunaita Kiswahili kuapa, Kinyarwanda nini? Kurahira. Anafanyaje? Anasema mamangu vile. Unaapa kwa jina la mamako? La. Unatakiwa uape kwa jina la nani? Allah. Useme wallahi, useme billahi wa tallahi, useme walladhi nafsi biyadihi, useme wa rabbil kaaba. Leo Waislam tunapenda baadhi yetu shirki sana. Mtu kidogo akiumwa, kidogo akiumwa anasema amerogwa, anakimbilia kwa nani? Kwa waganga, kwa washirikina, kwa wapiga ramli. Wapo kila sehemu duniani. Uongo au kwenu? Mashallah wapo. Anaenda mzee, nimekuja, nimefika, shida nyingi sana mzee. Unamshtakia binadamu? Unamwomba binadamu akusaidie? Alaysa Allahu bikafin abda, Allah hivi jamani hatoshi kwa mja wake? Idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billahi, na utakapotaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipatwa na matatizo muamini Allah. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akikuandikia kupata matatizo hakuna wa kuondoa matatizo yale isipokuwa yeye peke yake. Wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir, na ikiwa Allah atakuandikia kheri basi yeye ni muweza juu ya kila kitu. Lazima tuwe tuna imani ndugu zangu, lazima tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, waambie ya kuwa haitupati isipokuwa ile ambayo Allah ametuandikia. Leo shirki imeenea sana. Leo mtu akioa hajapata mtoto Miaka miwili mitatu, anatakiwa aende wapi? Hospitali. Tadawau ya ibadallah, fa inna Allaha ma wadaa daan illa wa wadaa lahu dawaa, au kama jaa. Mtume anasema jamani, mkiumwa nendeni mkajitibu. Allah hajawahi kuleta ugonjwa lakini kauletea na dawa yake. Badala kwenda hospitali usaidiwe na madaktari, anakwenda kwa mganga, anapigiwa ramli. Mganga anampiga ramli, anamdanganya, anamwambia wewe una shida kubwa sana wewe. Tena ukiingia anaingia na mikwala. Mjue mikwala mnajua anatisha. Ukiingia tu anaingia ho, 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 anatisha watu, anavaa nguo nyekundu, nguo nyeusi. Wewe ukiona unaona huyu hatari sana. Hamna cha hatari wala nini, muongo mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anaulizwa dhambi gani kubwa sana mbele ya Allah, anasema ni shirki. Akaulizwa thumma ai, baada ya shirki dhambi gani tena kubwa? Akasema nutfa wada'aha rajulun fi rahim la yahillu lah, ni mtu kufanya zina, ni dhambi ya pili kwa ukubwa. Leo mtu anasali na anafanya nini? Machafu. Na Allah anasema katika suratu Al-Ankabut, anasema inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya sala, mtu akiswali kisawasawa kwa taratibu zake, kwa sheria yake, kwa hukumu yake, basi inamkataza mtu na maovu na machafu. Na Mtume anasema ma dhaharat alfahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa ibtulu bittawa'in wal awja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Ikiwa watu watafanya madhambi waziwazi, ikiwa watu watafanya machafu waziwazi, zina, mapombe, mauchafu, Allah ameahidi atawaletea maradhi, atawaletea magonjwa ambayo watu wa zamani hawajawahi kuugua magonjwa kama haya. Leo HIV ina dawa? Na kuulizeni Waislamu, nani anajua dawa ya HIV? Ukimwi. Na Mtume anasema Allah kila ugonjwa kauletea nini? Dawa. Sasa mbona hawajajua mpaka leo dawa ya ukimwi? Ukimwi ni adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukimwi 99% inapatikana kwa njia ya haram, kwa njia ya machafu, kwa njia ya zina. في زمن الحبيب صلى الله عليه وسلم، كما ذكر ذلك الإمام أحمد في المسند، أن شابا أو فتى من الأنصار، katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na kijana mashallah mzuri, ana nguvu mashallah, kaja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume, mimi nimekuja kwako. Unasema nini? Anasema, ya Rasulullah, mimi niko tayari kuswali sala tano, niko tayari kufunga Ramadhan, niko tayari kutoa zaka, niko tayari kwenda haji, niko tayari kufanya mambo ya kheri, niko tayari kwenda kwenye jihad, niko tayari kufanya kila kitu cha Uislamu, lakini mimi naomba jambo moja. Jambo gani? Anasema, ya Rasulullah, zina. Naomba mimi niruhusu nifanye zina, mimi siwezi kukaa hivi hivi. Masahaba wamekasirika, ghadiba sahaba, wamekasirika, wakataka achukue fimbo amchape. Hana adabu huyu, vipi anamwambia Mtume niruhusu kufanya zina? Mtume akasema mwacheni, mwacheni, mwacheni. Akaachwa. Akamuita akamwambia njoo, akaja. Akamwambia atardahu li ummik, una mama wewe? Akasema eh, naye mama. Akasema mamako mzazi utafurahi wewe mtu akimzini? Kakasirika bwana, katoa macho bwana, kasema tena wallahi nikiona nitaua kabisa mimi. Mtume kaambia safi sana. Atardahu li ukhtik, dadako anakuja mtu anamfanya zina, utakubali? Akasema la, haiwezekani. Akamwambia tardahu libnatik, Binti yako, mtoto wako wa kike umemzaa, unafurahi akifanywa hivyo? Akasema la. Atardahu li khalatik, mama yako mdogo? Akasema la. Atardahu li ammatik, shangazi yako? Akamwambia la. Akamwambia kumbe wewe mama yako, dadako, binti yako, shangazi yako hutaki watu kuwachezea eh? Akasema ndio, tena nikiona siku mimi nitapiga vibaya sana. Akamwambia njoo. Kadhalika nnasu, vile vile watu, la yardauna li ummahatihim wala akhawatihim wala banatihim wala ammatihim wala khalatihim. Akamwambia hata watu vile vile hawafurahi mama zao kuharibiwa, dada zao kuharibiwa, watoto wao kuchezewa, mama zao wadogo kuchezewa, shangazi zao kuchezewa. Kama utaki wewe ndugu yako kufanywa hivyo, na wewe usifanye. Na Alimamu Shafii anasema man zana bi alfi dirhami fi baitihi yuzna bighairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi, law kunta ya hadha labiban fafhami, inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Anasema atakayezini kwa pesa, kamdanganya binti wa watu maskini, kampa mapesa ili amchezee, na yeye nyumbani kwake atachukuliwa ndugu yake bure bila shilingi. Mwenye kuzini ataziniwa. Ikiwa wewe una akili, fahamu vizuri haya. Hakika ya zina ni deni. Ukizini umechukua nini? Deni. Deni hiyo haulipi wewe, watakulipia nani? Ndugu zako. Kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Ndugu zangu, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mtu anapozini hali yako yeye ni mu'min. Na Allah anatuambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu jumla jumla, ingieni katika taa ya Allah jumla jumla. Tuwe Waislamu 100%, tuwe wacha Mungu, tuwe wasafi, tuwe wenye ikhlas. Tukishika dini tushike dini 100%, tuache dunia. Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu, hakika ya ahadi ya Allah ni ya haki, basi maisha ya dunia yasiwadanganye, na mdanganyaji ambaye ni shaitan asiwadanganye. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, shetani anawaita watu wake ili wapate kuwa katika watu wa moto pamoja na yeye. Ndugu zangu, kuna sahaba siku moja akisema, ya Rasulullah, araaita idha, katika hadithi imekuja maana alhadith, anamwambia ya Rasulullah, unasemaje mimi nikiswali sala tano tu nikafunga na mwezi wa Ramadhani, na kama nina uwezo nimetoa zaka, kama nina uwezo nimeenda haji, nimehalalisha haramu, nafanya nimehalalisha halali, nafanya halali zote, na nimeharamisha haramu, nimeacha haramu zote, na sikuzidisha kitu, nitaingia janna? Mtume akamwambia naam, ikiwa we ni mkweli utaingia janna. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Halali iko wazi, haram iko wazi. Katikati ya halal na haram kuna mambo ambayo ya kishubha shubha yanatatanisha watu. Mimi nikuulizeni kitu kimoja ndugu zangu. Kuvuta bangi, bangi mnajua eh? Hashish eh? Halali haram? Haram. Kula mirungi, mira, haramu eh? Au mbona wengine wamenyamaza kidogo? Au makruh?
Maana Waislamu sisi bana hatari sana. Yaani Muislamu anataka kuhalalisha kitu anasema sio haram, ni makruhu tu, sio haram. Kwani makruhu nini? Kariha yakrahu karihun makruhun, au sio? Makruhu ni nini? Kitu mbaya, sio? Kitu ambayo kinachukiza, ndio kitu ambayo Mungu hakipendi. Sigara makruhu, eh? Sigara makruhu, eh? Wanaotengeneza sigara kwenye pakti wanaandika nini? Kuvuta sigara inadhuru, na Allah anasema wala taqtulu anfusakum, msiue nafsi zenu. Na anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msipeleke nafsi zenu kwenye maangamizi. Inaleta kensa, israfu ya mali, unatumia pesa yako kwa kununua sigara. Wewe sema tu Mwenyezi Mungu anisaidie niache, lakini usitetee kwa sema hiyo haina ubaya. Haramu ndugu zangu imekuwa ni nyingi sana, na wengi tumeshikamana na vitu vya haramu tukaacha vitu vya halali. Tazama leo dunia sasa, kuchuma kichumo cha haramu kilivyokuwa kimekithiri. Allah anatuambia ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mwogopeni Allah, wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, mwogopeni Allah, acheni mambo ya riba ikiwa nyinyi kweli ni Waislamu. Na akasema alladhina yakuluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Hakika wale wanaokula riba siku ya kiyama hawatonyanyuka katika makaburi yao, isipokuwa watanyanyuka hali ya kuwa kama vile wamelewa, kama mtu ambaye ana masi ya shaitani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakitaamiliana na riba na walikuwa wakisema riba ni sawa kabisa na biashara. Lakini Uislamu unasemaje? Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Ndugu zangu, tuingie katika Uislamu kwa ujumla. Ndugu zangu, ifike sehemu tuachane sasa na mabaya, tuache haramu, tufate moja kwa moja vitu vya halal. Na huu ndio ucha Mungu, na huko ndo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na huko ndo kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika zama hizi tunatakiwa Waislamu tuwe pamoja, tushikamane. Innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da wa shabbaka baina asabi'i. Mtume anasema mu'min kwa mu'min wanatakiwa waishi kama jengo moja iliyoshikamana yenyewe kwa yenyewe. Akasema tena mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma. Mfano wa Waislamu wa kweli katika kupendana, katika kuhurumiana, katika kuthaminiana, wawe kama mwili mmoja, kiungo kimoja kikiuma, mwili mzima utauma na utakosa raha na furaha na utakosa usingizi. Ndugu zangu, tuwe pamoja kutangaza Uislamu. Mnajua kitu kimoja ndugu zangu, ardhu Afrika, ardhi ya Afrika ni ardhi nzuri sana. Kama ambavyo Afrika ni ardhi ambayo mashallah kuna mashamba ya kijani kama mnavyoona hivi, ardhi imebarikiwa, kuna kila chakula inapatikana katika ardhi ya Afrika. Lakini pia Afrika ni ardhi inayokubali da'wa. Tulikuwa Goma leo, tumetoka Goma na nyinyi mnajua. Wakati tunafanya muhadhara, wamekuja wa vijana 6 wanaume na msichana mmoja, wamependa mawaidha ya Kiislamu, wameingia kwenye Uislamu, wamesilimu. Na hapo hatujawafuata wapi? Nyumbani kwao. Tunatakiwa tufanye kazi ya kutangaza Uislamu.
Tunatakiwa kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia manabii na mitume, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Amekuleteni sheria, mafundisho katika dini, wasia alizomuhusia Nabii Nuh na umehusiwa wewe Muhammad, na ndio wasia aliyopewa Nabii Ibrahim, na ndio wasia aliyopewa Nabii Musa, na ndio wasia aliyopewa Nabii Isa. Wameambiwa nini? Simamisheni Uislamu kwa pamoja, msifarakiane, msitengane, msigombane. Kwa nini? Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Hii da'wa yenu ya tauhid mnayofikisha kwa washirikina imekuwa ni kubwa, inawaudhi sana, inawakera sana. Kwa hivyo kuweni pamoja, msije mkachekwa na maadui zenu. Ndugu zangu, wanatakiwa Waislamu zama hizi tupendane, tusidharauliane. Waislamu leo tunadharauliana wenyewe kwa wenyewe. Ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum, enyi mlioamini, kundi katika nyinyi lisidharau kundi nyingine. Huenda yule unayemdharau akawa ni mbora kuliko wewe, akawa mcha Mungu kuliko wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nisaun min nisa, wala wanawake jamani wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda yule mwanamke uliomdharau ulimwona hana dini hana maana, akawa ni bora mbele ya Allah na mcha Mungu kuliko aliyomdharau. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane wenyewe kwa wenyewe. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane majina mabaya. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman, hakuna jina baya kama kumuita mtu fasik, kumuita mtu kafir, kumuita mtu munafiq. Leo Waislam tumekuwa wepesi wa kusema fulani kafir, fulani munafiq, fulani fasik. Wama adrak, wamejuaje kama yule ni kafir? Ashaqaqta qalba, umepasua moyo wake, umejuaje? Ndio Mtume siku moja alimwambia sahaba wake Usama ibn Zaid alipoua mtu, wakati anaua yule mtu alisema la ilaha illa Allah. Mtume anamwambia akataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, umemuua anasema la ilaha illa Allah. Akasema qalaha nifaqan ya Rasul Allah, kasema kwa unafiki, kusema kwa dhati bwana, muongo tu. La ilaha illa Allah haikutoka moyoni, imetoka mdomoni ya Rasul Allah. Qalaha khawfan min almaut, amesema kwa kuogopa umauti. Mtume alimwambia nini? Ashaqaqta qalba, umepasua moyo wake, ukajua ya kuwa aliyoyasema hayakutoka moyoni, yametoka mdomoni. Wewe umejuaje? Wewe ndio umemuumba. Nani anawajua waja viumbe? Nani anawajua? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache kuhukumu watu, tuache kuwaita watu majina mabaya, tuache kuwaita Waislamu wanafiki, tuache kuwaita Waislamu mafasik, tuache kuwaita Waislamu makafir. Mtume anasema mwenye kumwita Muislamu kafir, neno lile linakuja linakwenda mbinguni kwenda kuangalia kafir kweli, linakosa linarudi, linakuja ardhini, inakosa sehemu ya kukaa, inaenda kwa yule ambayo kaambiwa nini? Kafir. Inakuja inamtazama, ikikuta maskini ya Mungu sio kafir, ni Muislamu bwana, ni mu'min, ana imani, basi ile neno la kafiri inarudi kwa nani? Kwa yule aliyosema. Tuchunge sana jamani ulimi wetu Waislam, tuchunge sana ulimi wetu Waislam, tupendane Waislam, tuheshimiane Waislam, tuthaminiane Waislam, tuheshimu viongozi wetu, tuheshimu mashekhe zetu Waislam, tuwe watulivu Waislam, tuwe wenye kupenda amani Waislam, tuwe wenye kupenda watu, tuishi na hata Wakristo vizuri. Uislamu haujakataza kuishi na Mkristo vizuri, tena tuishi nao vizuri kwa akhlaq za Kiislamu. Tuwaonyeshe Uislamu ni nini. Uislamu ni dini ya upendo, Uislamu ni dini ya huruma. Uislamu ni dini ya kumjali binadamu, kila kiumbe mwenye roho Uislamu unasema umtendee wema. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum wa amwalikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hajawakataza ndugu zangu kuishi kwa wema na vizuri na wale ambao sio Waislamu, ambao hawajakupigeni vita, hawajakunyang'anyeni mali zenu, hawajakutoeni katika majumba zenu. Allah anasema muishi nao kwa wema, muwafanyie uadilifu. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale ambao ni waadilifu. Ndugu zangu, toka tumekuja tarehe 16 mwezi huu wa 4, leo tarehe ngapi? 27 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2014. Toka tumekuja tumeanza muhadhara siku ile ya Jumatano tarehe 16 Bujumbura, maeneo ya Uarabuni. Alhamis tukatoa tena muhadhara mwingine maeneo ya Buyenzi. Ijumaa tukatoa khutba katika msikiti wa Markaz. Jumamosi tukafanya muhadhara wa uwanjani kama hivi wa baba na wa mama, uwanja wa SEO. Tukatoka hapa tukafanya muhadhara barabara ya 7. Tukatoka siku inayofuata Jumapili tukafanya muhadhara barabara ya 5. Jumapili tukafanya muhadhara maeneo ya Bwiza. Tunafululiza mihadhara kila siku. Inayofuata tena tukafanya muhadhara mwingine sehemu wanaita Kinama. Siku ya Jumanne tumetoka huku tumekuja hapa Rwanda. Tulipofika mashallah ilikuwa ni jioni. Asubuhi ya Jumatano tumepokelewa mashallah na masheikh, akiwemo na imamu wa msikiti wa Al-Fath Sheikh Ali, najua ni kijana wa hapa hapa wa Gisenyi, ametupokea yeye na masheikh wengine mashallah. Tukaenda kutembelea nini ukumbusho wa ile mauaji yaliyotokea zamani. Ni mara ya kwanza tumeenda, hatujawahi kwenda na hatujawahi kuona live, tunaona kwenye TV tu. Tulilia kusema kweli, tuliogopa, tulilia. Tumewaombea dua sana, Mwenyezi Mungu akupeni masikilizano, akupeni amani, akupeni upendo, akujalieni kila la kheri, kwa sababu kama hamna amani hata kuswali msikitini huwezi, kama hamna amani hata kufanya ibada huwezi, kama hamna amani hata muhadhara kama hivi kutoa huwezi. Mwenyezi Mungu awalinde na awalindie amani ya nchi yenu, muwe pamoja insha Allah. Siku ile jioni tukafanya muhadhara mmoja Masjid Al-Fath baada al-Maghrib, Masjid Al-Hidayah maeneo ya Majengo, na Alhamis tukafanya muhadhara Maghrib mpaka Isha Masjid Al-Fath. Ijumaa tumetoa khutba Masjid Al-Fath saa 10 baada al-asri mpaka Maghrib muhadhara kina mama Masjid Al-Fath, Maghrib mpaka Isha tena muhadhara mwingine wa baba. Jumamosi moja kwa moja tumekuja Goma na tumeanza muhadhara baada al-asri mpaka Maghrib jana, na leo asubuhi tumeanza muhadhara mwingine saa 4 asubuhi mpaka saa 7. Tumetoka huko tumechelewa, tumeingia hapa na kidogo tumechoka. Kwa wale ambao wananijua vizuri, wananiona kwenye masede, mtasede na nyinyi masidi, watahisi kidogo kama sijachangamka, kama nimechoka, sio eh? Lakini insha Allah mutusamehe kama hatujachangamka, tumepoa poa kidogo kwa sababu uchovu, hatujapumzika, na tumewapenda kwa ajili ya Allah. Mashaallah, tumeona wenye Rwanda ni watu wazuri, wakarimu, wanapenda wageni, na hata ndugu zetu wa Goma tumeenda kule, wametupa polisi, askari, bodyguards. Sasa vijana huku wanapiga picha, wanatuma kwenye WhatsApp, wanatuma Tanzania. Jamaa anasema shekhe, ndio umekamatwa? Kaambia hapana, hawa tuko mapenzi ya dini, wanaamua kulinda msafara wa shekhe. Lakini kidogo kwao palikuwa na problem kidogo, nadhani sasa hivi mashallah imeisha, na Mungu awape na wao amani insha Allah. Alhamdulillah, ziara yetu hii imekuwa na mafanikio. Ni nchi tatu, ni Burundi, ni Rwanda na Kongo. Lakini insha Allah siku nyingine tukija tunakuja kwa ajili ya nchi moja tu ili tusichoke.
Kama ni muhadhara wiki moja mpaka mwezi mmoja, inshallah safari hii itakuwa ni Rwanda nzima biidhnillah, na Gisenyi hapa tutarudi. Sheikh Ali mashallah nimempenda, amekuwa rafiki yangu. Inshallah tukija siku nyingine lazima tutakuja tena katika mkoa huu biidhnillah taala. Wasia wangu ni kwamba tuwe pamoja, tushikamane, tusogeze Uislamu pamoja, tuingie katika Uislamu jumla jumla, tushike dini kama Allah alivyotaka na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitumie fursa hii kuwashukuru Waislamu wa Gisenyi. Siwezi kukumbuka majina yao yote, lakini yuko Sheikh Ahmad hapa katukaribisha mashallah. Kasimama kaongea lugha hapa nyinyi wote hamjajua. Kaongea Kinyarwanda eh? Kaongea nini? Kifaransa. Kaongea nini? Wamama kaongea lugha gani Sheikh Ahmad? Kaongea lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tujifunze na sisi. Leo Waislamu aibu hawataki kujifunza lugha ya Kiarabu. Anajua tu asalamu alaykum wa alaykum salam, kaifa haluka, tayyib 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 tayyib, bas. Sio tayyib tayyib tayyib, na ujifunze kidogo ujue lugha ya Mtume Muhammad. Lakini ukimwambia how are you, akwambia I'm fine. Kizungu yes, no. Bonjour, comment ça va? Sawa, sio mbaya, jifunze kila lugha, lakini na Kiarabu muhimu. Kwa sababu imekuja kwenye dini yetu, ni lugha ya dini yetu. Ukijua Kiarabu utajua na Qur'ani, utajua kufanya ibada kidogo vizuri. Kwa hivyo namshukuru Sheikh Ahmad, namshukuru Sheikh Ali, tumetoka naye toka huko mashallah, manake tumemharibia program yake, jadwal zake, masomo yake anafundisha. Tumekuja naye huku na nini na masheikh wote. Kuna sheikh hapa mzee wetu Sheikh Juma mashallah, nimepewa historia yake. Masheikh wote vijana vijana, yeye ndo kaanza kuwafundisha alifu. Na sheikh wako wa kweli ni yule aliyokufundisha alifu, sawa? Hujui hata neno moja, aliyokufundisha kwa si ndo shekhe huyo? Ile first nyingine umeenda umekukuta wewe tayari unajua, au sio? Wao wamekamilisha tu, si ndio? Anasema Sayyidina Ali ibn Abi Talib, man allamani harfan sirtu lahu abda, mwenye kunifundisha herufi moja mimi nitakuwa kama mtumwa wake. Kwa hiyo nawashukuru mashekh na mashekh wengine mashallah, mashekh wakubwa wamemaliza university mbalimbali, wamekaa wanatusikiliza. Allah walipe kila la kheri. Jazakumullahu khairan wa nuhibbukum fillah, tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Nas'alu Allah al-ali al-azim mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.